Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda Februari 19 mwaka 2019 ametimiza ile ahadi aliyoitoa ya kumpatia mama mzazi wa marehemu msanii Godzilla kiasi cha shilingi milioni 5 kama mtaji wa kufungua duka la kisasa la kuuza dawa za binadamu itakayowezesha familia kujikwamua kiuchumi. E bwana, ikumbukwe Februari 16 mwaka 2019 wakati wa mazishi ya msanii Godzilla, RC Makonda aliguswa na kuahidi kutoa kiasi hicho cha fedha baada ya kugundua marehemu Godzilla alikuwa na ndoto ya kumpatia mama yake mtaji wa shilingi milioni 5 kwa ajili ya kufungua pharmacy itakayomsaidia kuendesha maisha, na tayari alikuwa ameishamkabidhi milioni 4, lakini baada ya marehemu Zila kuugua ghafla, mama yake alilazimika kutumia fedha hizo kumuuguza mwanae na kusababisha fedha hizo kuisha.
Nimepata taarifa Godzilla alikuwa na mpango mzuri wa kumsaidia mama, akawa amempa milioni 4, lakini akiwa na malengo ya kumpa milioni 5 ili aweze kuanzisha pharmacy kama sehemu ya kujitegemea kiuchumi. Ndoto ambayo ni nzuri, lakini mama alipopata milioni 4 akalazimika kuzitumia kwenye matibabu ya Godzilla, kwa hata kuweza kufikia kwenye ndoto aliyokuwa nayo ya yeye kujiwezesha na kujisimamia kiuchumi. Sababu mtoto amemwachia wajukuu na mama hana tena mtaji. Kwa nimeamua kuitoa hiyo milioni 5 siku ya Jumatano na ndamkabidhi FDQ, atakuja kuniwakilishia kwa mama kama sehemu ya kuendeleza ndoto aliyokuwa nayo Godzilla ya kuhakikisha mama yake anajiendeleza kiuchumi na kuweza kujitegemea, lakini pia kusaidia wajukuu zake ambao ameachiwa nao.
Bwana Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amekabidhi kiasi hicho cha fedha mapema Februari 19 mwaka 2018 kwa msanii Farid Kubanda almaarufu kama Fid Q ili akawakilishe kwa familia ya marehemu Godzilla.